Nguvu ya maneno tunayo ongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hivyo alitukabidhi mamlaka, alitukabidhi nguvu na alitupatia hata uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapoishi, wakati unapokaa, usijidharau, kwa sababu kunayo nguvu inayotoka ndani mwako, kunayo nguvu inayotoka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapoishi, wakati unapokaa hapo chini, ujisikie kuwa mtu wa maana sana, kwa sababu kuna nguvu inayotoka ndani yako. Kwa hivyo nataka tusome katika kitabu cha Mwanzo, tutasoma tu Mwanzo 1 hapo 26 na nitasoma kwa Kiswahili na Mungu atatubariki. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa duniani yote na viumbe vyote vitambaavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupatia mamlaka ya kutawala kila kitu ambacho kiko hapa duniani, kwa sababu aliona hayataweza kushinda akitawala kila ama akisema maneno yafanyike, na akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, na ili huyo mtu aendeleze kazi ambayo hakukamilisha hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie katika kitabu cha Wafalme na ili nikuonyeshe vizuri kuhusu nguvu ya maneno tunayokuwa na inayotoka ndani mwetu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 hapo tu mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 17 hapo tu mstari wa kwanza wake wa kwanza. Basi Eliya wa kijiji cha Tishbe huko Gileadi akamwambia mfalme Ahab, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye ninamtumikia, na kuapia kwamba hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, huyu ni mtumishi wa Mungu anayeitwa Eliya, kwa Kiswahili ni Eliya. Alinena na alikaa chini akafikiria, akatafakari, akaona ya kwamba Israeli wamekuwa wameabudu miungu sana. Kwa hivyo moyoni mwake akajawa na hasira, akajiuliza, nitafanya nini na ili watu wamtambue Mungu ninayemtumikia kwamba ni Mungu aliye hai. Kwa hivyo akaenda moja kwa moja mpaka kwa mfalme na akamwambia, mfalme, nimesema na nimetoa amri, hakutakuwa na umande miaka 3.5 mpaka nitoe amri. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio swali ninajiuliza na utajiuliza wewe mwenyewe, kwa nini nyoka na nge? Sababu nikifikiria na mafikiria yangu naona zile nyoka ambazo Yesu alikuwa anaongea na nge ambazo Yesu alikuwa anazungumza juu yake ni mambo ambayo yanatukabili katika maisha yetu, mambo ambayo yanakuja ndani ya maisha yetu yanatuweka hofu, yanatufanya sisi tuwe kama hatujakamilika ndani ya wokovu. Ndiyo hayo mambo ambayo Yesu alikuwa anayaita nyoka, na Yesu alitutuma na ili tukakanyage nyoka na nge. Kwa hivyo akasema ya kwamba hakuna kitu kitakacho tudhuru, hakuna kitu kitakachoweza kutufanya sisi tuwe na uoga, kwa sababu sisi ametukabidhi uwezo. Na ukumbuke pale mwanzo Mungu alitupatia nguvu na mamlaka ya kutawala kila kitu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tujiulize swali, kwa nini ninashindwa na magonjwa? Kwa nini ninalemewa na mambo ya hapa duniani? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema ya kwamba nguvu inayotoka katika maneno ambayo ninayoongea ni kubwa sana. Kwa hivyo nikisema ambao siwezi, kuna mtu nilikuwa naambia ya kwamba usiwe unasema huwezi, kwa sababu ukisema huwezi hautawahi weza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yako kunayo nguvu inatoka, kwa sababu wakati unasema hauwezi, inaingia katika anga yako ya kiroho na hautaweza, kwa sababu ni wewe umetamka hiyo. Hata mhubiri akikuombea na akuwekee mikono na kuwekea miguu, hautaweza, kwa sababu katika kinywani mwako umekiri ya kwamba huwezi. Kwa hivyo nikamwambia kwamba usiwe unasema hutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati tunaotoa maneno ya kushindwa, wakati tunaotoa maneno ya kutokuwa na nguvu, hivyo ndivyo inakuanga. Kwa hivyo mimi nilisema ya kwamba katika mawazo yangu, katika maono yangu, katika kinywani mwangu sitawahi kusema nimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajifunza na ninaendelea na kujifunza ya kwamba afadhali kuona vile vitu vizuri, hata kama mtu ananichukia nisimuone hivyo, nimuone kuwa ya kwamba ni mzuri na ananipenda, nizidi kumpenda. Mawazo yangu yamkubali, mafikira yangu, mdomo yangu iseme ni mzuri, kwa sababu vile nitakavyokiri juu ya mtu ndivyo nitakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikikiri ya kwamba Mama Tere ananichukia, itakuwa hivyo, kwa sababu nimeitengeneza katika anga yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na itajikuta ya kwamba Mama Tere amenichukia kwa sababu ni mimi nilikiri na mdomo yangu na nguvu iliyo ndani yangu ilitoa ya kwamba Mama Tere amenichukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tu asubuhi ya leo tujifunze, hata kama unasikia tu roho yako haisikii kumpenda, lazima tu tujikakamue, kwa sababu katika ndani ya ufalme ambao tumeitwa juu yake hakuna chuki, hakuna kukasirika, hakuna hiyo takataka yote ambayo shetani ameleta duniani. Katika ile ufalme ambayo tuko hakuna hiyo takataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tujitie nguvu, tujue ya kwamba in the kingdom, mahali ambapo tumesimama sisi ni zaidi ya washindi. Kwa hivyo kunao washindi, lakini sisi tuko zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo usiwe hata ukitembea, tembea ukijua ya kwamba unao nguvu iko ndani yako, unao uwezo uko ndani yako ya kusema mambo yatendeke na yanatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Elia hakugeuka kufikiria kama mambo yale alisema ilitendeka. Alisema hakutanyesha na akatoka akaenda. Kwa hivyo kulikuwa na hasara kubwa sana, miaka 3.5. Hebu fikiria miaka 3.5 hakukunyesha, hakukupatika hata nini umande, hakukuonekana. Kwa hivyo kuna watoto, kuna wazee, kuna mifugo, kuna watu wengi sana walikufa kwa sababu ya neno moja tu iliyotolewa kinywani cha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wewe ujue ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Wakati unapokaa ndani ya nyumbani mwako, yes, mambo inawezekana yakawa haiendi vile unavyosema, lakini shida Atarudia kidato cha 4 na ili apate grade nzuri ili aende university. Nikamwambia sawa. Alirudia na akapata ile grade alikuwa anahitaji, hata kama hakufikisha ya kwenda university, alienda college. Lakini baba yake alikuja hivi juzi akaniambia, wewe na mwanao mnashinda hapa mkiambia ataenda shule, mimi sina pesa. Kwa hivyo jipange. Kwa hivyo sio lazima muweke hiyo fikiria yenu hapo ati lazima asome. Hiyo amesoma iko sawa. Lakini mimi nikaapa mbele ya Mungu nikasema ya kwamba wewe Baba umeniahidi katika kitabu chako ya kwamba ninachoomba katika jina lako utanipatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nikasema ya kwamba lazima mtoto wangu aende shule, liwe na liwalo. Na nikasimama hapo na nikakatalia hapo. Naye mtoto alikuwa ananiambia, mama, mimi ninasoma. Na namwambia ninasoma. Lakini ukumbuke ya kwamba nilikuwa nasema atasoma, lakini kwa akaunti yangu haikuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa ninamwamini Mungu. Nilikuwa ninamwambia Mungu, ni wewe tu ninangojea, ni wewe tu ninaamini ya kwamba neno lako limeniambia chochote nitakachoomba kwa jina lako utanipatia. Kwamba ninaomba ya kwamba mwanangu aende college. Kwa hivyo unihesabu katika wale wazazi ambao watapeleka mtoto college, hata mimi niwe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwanangu alikuwa na kutoamini, lakini mimi nilikuwa namwambia anaenda na anaenda na anaenda. Ilikuwa imebaki siku moja, kulikuwa tarehe 6, sitasahau. Mama Jobu akakuja akaniambia, sasa mtoto wangu alichukuliwa jana na mimi nimeenda kuchukua hao wengine. Nikaambia Mungu, hata wangu anaenda tarehe 8 na sina pesa. Baba, umeniambia ya kwamba kwa hazina yako imejaa. Kwa hivyo ninakuamini ya kwamba tarehe 8 lazima Mwiruri ataripoti. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napigia bwanangu simu namuuliza, kuna kuwaje? Ananiambia hapana, hakuna kitu, ni dormant, ni dormant, ni dormant. Nikasema sasa wewe sitakusikiza tena, maanake unanivunja moyo, hutaki niendelee, hutaki maono yangu ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisimama nikasema lazima mtoto aende shule. Hiyo tarehe 6 nilikaa hapo nikaambia Mungu, ninachohitaji sasa sitaomba tena, maanake nilikuomba. Sasa ninaamuru milango ifunguke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu alikuwa ananingojea mimi nitamke ya kwamba milango ifunguke. Mimi ndiye nilikuwa na funguo ya kufungua milango mahali pesa zitatoka na mtoto aingie kwa shule. Bwana Yesu asifiwe. Nikatamka nikamwambia Bwana, I need your favor. Mahali nitakapoingia hivi nisiambiwe nini nini, nipatiwe kile ninachohitaji, kwa sababu umeniambia ninayo nguvu iliyo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, na vile nilivyoomba na vile nilivyoamini ndivyo ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukijitambua wewe ni nani, ukijua ya kwamba ndani yako kuna kitu, hautawahi tingisika. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũinainia tondũ nĩũramenya thĩinĩ waku wĩna indo nyingĩ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Jesu Kristo nĩwe watwĩrĩire atĩ rĩrĩa rĩothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa, ũndũ wothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa nĩngawĩka. Koguo ndigwĩciria Jesu Kristo, siwezi nikafikiria Yesu Kristo anaweza kaa hivyo aseme andanganyani. Si anasema ukweli? Yeah, Biblia yugĩte afadhali binadamu wawe muongo lakini Bwana asiwe muongo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, neno lake ni kweli, na kama ametuahidi lazima atatimiza. Kwa hivyo shida sio Mungu kutimiza, shida ni sisi, kwa sababu hatutoi amri. Bwana Yesu asifiwe. Kama Elia vile alienda akatoa amri kwa mfalme akamwambia, nimesema miaka 3.5 hakutanyesha na nimeenda, kwa sababu alijitambua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Alijitambua yeye ni nani. Wacha nikwambie kitu kimoja, hata ukinena maneno ya vurugu inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo vurugu ukikaa chini uchochee, kwa sababu kunayo nguvu iko ndani yako, itafanya kazi hiyo maneno. Hebu na tusome katika Matendo ya Mitume na ili tuone nguvu inayotoka ndani mwetu. Matendo ya Mitume 21 27, kuanzia mstari wa 27. Hebu na tusome.
Wakati siku hizo saba zilizokaribia kuisha, Wayahudi waliokuwa wametoka katika mkoa wa Asia walimuona Paulo hekaluni, basi wakachochea hasira katika kundi lote la watu, wakamtia nguvuni, wakapiga kelele, wananchi wa Israeli, msaada, msaada! Huyu ndiye yule mtu aliyewafundisha watu kila mahali mambo yanayopinga watu wa Israeli, yanayopinga sheria ya Mose na mahali hapa patakatifu. Hata sasa amewaingiza watu wa mataifa mengine hekaluni na kupatia najisi mahali hapa patakatifu. Sababu ya kusema hivyo ni kwamba walikuwa wameona Trofimo mwenyeji wa Efeso akiwa pamoja na Paulo mjini, wakadhani kwamba Paulo alikuwa amemuingiza hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wenyeji wa ni Wayahudi, walikuja wakafanya ghasia katika kanisa kwa sababu walijitambua nguvu ile walikuwa nayo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo fujo ikafanya kazi, na punde si punde wakapiga makelele na wakasema, msaada, msaada, tunataka kusaidiwa kwa sababu kuna mtu amekuja hapa na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaongea ubaya juu ya Paulo, wakafanya kazi mpaka Paulo akatiwa gerezani, kwa sababu wao walijitambua ya kwamba sisi ni tuko ngangari. Kwa hivyo huyu mtu hata kama ananena anasema juu ya Yesu hatumtambui. Walijitambua wao wenyewe, wakajua ya kwamba tukifanya vurugu itawezekana na hiyo mambo itakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao walijitambua, walitambua ile nguvu iko ndani yao, ile nguvu iko ndani ya maneno yao. Walitambua ya kwamba wakisema watu watawasikia, na hivyo ndivyo kulikuwa, na ghasia ikatokea na Paulo akawekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninakusihi ya kwamba tujitambue. Message yangu ni tujitambue, tujue ya kwamba ndani yetu tunayo nguvu, tunayo nguvu kubwa sana, sio nguvu kidogo. Usiwe unasema ati ya kwamba mwanao amekushinda. Hapana, sema neno na uiamini ya kwamba huyu hatapotea, ni wa ufalme ambao mimi niko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile ufalme ambao tuko ndani yake sio ufalme hivi hivi, ndio umebeba nguvu yote. Kwa hivyo hebu jiulize, simba akiwa huko jangwani, kuna kitu ambacho kinamshtua? Hakuna kitu ambacho kinaweza shtua simba. Hata akitembea hivi, wanga anatembea akiwa na confidence ya kujua yeye ndiye mwana simba huko. Kwa hivyo hakuna kitu, hakuna mnyama yeyote anaweza kuja kumuletea shida, kwa sababu anajitambua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukijitambua sisi ni akina nani katika ndani ya ufalme ambao tumeitwa, hakuna kitu, hakuna magonjwa itakuja kutuambia ati ya kwamba inatuweza. Hapana, hakuna kitu, hakuna shida itakao kuja kutuambia kwamba imetuweza, kwa sababu tunajitambua sisi ni akina nani juu ya kinywa chetu na kuamini mafikira yetu yaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo Mungu hatafanya, anangojea wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu anangojea mimi nifanye, lakini na mimi ninangojea Mungu. Sasa mambo hayo yanasimama kwa sababu Mungu ananingojea nifanye na mimi ninamngojea Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tu ujue ya kwamba Mungu wakati alipoumba mtu alikamilisha kazi yake na akapumzika siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akakuachia wewe kazi hiyo ingine, na ndio maana wewe ndio unafanya kazi ya kuumba watu. Sio Mungu anakujaga kuumba watu, ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulikabidhiwa hiyo nguvu Kuendeleza kazi ambayo Mungu alianzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunapoishi, wakati tunapokaa, kusiwe na kitu ambacho kinaweza kutuzuia, kusiwe na kitu ambacho kinaweza kukuonyesha ati ya kwamba wewe haustahili. Kwa sababu wewe ni simba. Wewe ni simba na umemfuata simba wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye ulimwenguni. Ukijua hivyo, hata ukitembea, hata magonjwa yakikuja, utakuwa unayaambia ya kwamba wewe umekuja kwa ile njia ambayo haistahili. Bwana Yesu asifiwe. Uko wrong number. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwarĩria nginya mĩrimũ. Mwathani agocwo. Ti ũhoro wa gũkiragio nĩ mĩrimũ atĩ nĩ ĩratwarĩria, nĩ ĩratwatha. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmĩkiria, tondũ wĩra wa Jesu Kristo nĩ arĩkirie. Mwathani agocwo. Jesu nĩ okire na agĩkua. Koguo rĩ, ndũrĩ ho ũkirio nĩ mĩrimũ atĩ ũkiragie ugage nĩ warwarire. Usikubali hiyo, ndũgetĩkĩre kũingĩra kakuni-inĩ kau. Usikubali kuingia katika hiyo safina ya kuigua nimekuwa mgonjwa. Kuna mama ninafikiria juu yake kwa sababu akiona mtu huwa anasema, mimi niligonjeka, ndarwarire, rĩu ona ndiumaga haha. Sasa nilikuwa najiuliza, ole Mungu wangu, si unifungue macho. Na ili asiwe tu anatosheka na hiyo ni ndarwara, atige kuiganĩra na rĩrĩ, nĩ ndarwarire hau ndiumaga ona magũrũ makwa. Koguo rĩ, naguo mũrimũ githĩ to ũkĩiguaga, to ũkĩonaga, na ũgagĩthiĩ, ũgũgĩthiĩ na nĩwe waũheire ũikaro. Bwana Yesu asifiwe. Mũrango ũyũ rĩ, thaa ici wĩ mũhingũre ũguo rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩingĩra haha, githĩ tiguo? Kuna kitu, gũtirĩ, ona kĩguũ no kiume na kũu gĩũke kĩingĩrĩte bwa, kabla kugĩte hũĩ hũĩ rĩ, nĩ gĩũkire na gĩakora kabla tũkĩnyitĩte kĩ thĩinĩ. Bwana Yesu asifiwe. No mũrango ũyũ ingĩũhinga rĩ, kwĩ kĩndũ kĩngĩingĩra hau? Gũtirĩ. Hakuna. Nginya ona angĩkorwo nũ itarĩ niĩ ndĩretĩkĩra kũũhingũra, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩingĩra hau. Bwana Yesu asifiwe. The same same maũndũ marĩa maratũkora mũtũrĩre-inĩ matarĩ mega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũramahingũrĩra mĩrango. Mũrimũ woka, ngauga nĩ ndarwarire, ngahingũra mũrango, ũgakĩingĩra, ũgakĩgĩa hinya. Bwana Yesu asifiwe. Na mũhunjia nĩ atindaga agĩtwĩra kaingĩ mũno, regana na mũrimũ. Koguo kũregana na mũrimũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ma mũtwe nĩ ũrandura, no niĩ ndirĩ mũrwaru. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndahinga mũrango, no mũrango ũcio no ũhingũke, no nĩ ndaũhinga, ndauga niĩ ndirĩ mũrwaru, onakorwo nĩ ndĩraturwo. Halo, na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ma hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ ithuĩ twagaga kũũrutithia wĩra, tondũ rĩrĩa ndetĩkĩria mũrimũ ũthiĩ na mbere na nganjia kuga nĩ ndarwarire, mũrimũ naguo ũgagĩkũra ũgakĩmera, tondũ nĩ ta mũtĩ kakũraga, mbegũ wamĩhanda tĩri-inĩ ũmĩitĩrĩrie maĩ no nginya ĩkũre. Bwana Yesu asifiwe. The same same, hĩndĩ ĩrĩa wanjia kuga mũgarũ wa maũndũ marĩa me thĩinĩ waku, kana wanjia kuga niĩ ndĩna thĩna, nĩ maĩ ũraitĩrĩria thĩna ũkũre na mũtĩ ũcio ũnenehe. Koguo rĩ, we nĩwe ũgũtigwo na thĩna, ti Ngai, tondũ Ngai nĩ akũhete hinya na wathani wa gwatha maũndũ. Halo, nĩ akũhete, amekupatia nguvu na mamlaka ya kuga niĩ mĩrango yothe ya ngoma nĩ ndahinga, mĩrango yothe ĩtagĩrĩire nimefunga. Bwana Yesu asifiwe. Ũkahingũra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ angĩkorwo niĩ nĩ niĩ ndĩna hinya na wathani rĩ, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩrabatara gũkorwo gĩkĩnyinamĩrĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩrabatara gũkorwo gĩkĩnjeheria wega-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo Romans ĩroria atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩĩ kĩngĩtũtigithũkania na wendo wa Ngai? Halo, nĩkĩĩ kĩngĩtũtigithũkania nginya gĩkuũ giki gĩtingĩtweheria wendo-inĩ wa Ngai? Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga wendo-inĩ wa Ngai, ti Ngai ũtũtiganagĩria. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa twaga kũhingia kana gũikara kiugo-inĩ gĩake, tondũ nĩguo Jesu Kristo atwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkaiga kiugo gĩakwa ngoro-inĩ yakwa na mwathĩkĩre maathani makwa, hoyagai na niĩ nĩngahingia. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rĩrĩa twaga kũiga kiugo ngoro-inĩ citũ, ithuĩ tũiguage thĩna. Thaa ici tũraiguire betũrũ nĩ ĩrongererwo anga maguta ma ngari nĩ marongererwo. Rĩu ũkaiguaga rũcinĩ, ũkaiguaga mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩkuo, nĩ marongereire maguta, nĩ marongereire maguta, nĩ marongereire maguta, nĩ marongereire, gũtirĩ rwĩmbo rũkie, no nĩ marongereire maguta, nĩ marongereire maguta, nĩ marongereire maguta, no gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ akũrũ rĩ, nĩ marongereire ũrĩa matarandĩkithĩtie. Kĩũria atĩrĩrĩ, ndeyũririe atĩrĩrĩ, nilijiuliza, sasa unasema mafuta imeongezwa, sikatai.
Alipokuwa hapa duniani alikuta watu wakiwa, alikaa na watu siku 3 kuwafundisha maneno ya Mungu. Wanafunzi wakakuja wakamwambia, Bwana, hawa watu waambie waende nyumbani kwa sababu hakuna, huku ni jangwani na hakuna mbuka na hatuna pesa za kununua chakula. Kwa hivyo fanya hivi, waambie waende kijijini wakanunue chakula, tutaonana kesho. Yesu akawaambia hapana, kwa sababu ndani ya Yesu hakunanga kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa Yesu Kristo gũtirĩ kwaga. Ũguo rĩrĩa ũkuga nĩ wagĩte, ũrakorwo ũkĩhũthia Jesu Kristo tondũ thĩinĩ wake ndoĩ kwaga nĩ takĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ nginya kũu werũ-inĩ nĩ oĩ, nĩ amenyaga, anajua. Koguo we erire arutwo ake atĩrĩrĩ, mahei gĩa kũrĩa. Rĩu marigagwo atĩrĩ, mũndũ ũyũ karĩ kĩ aramaga na hakiri citũ, tunawapatia chakula nini? Na hakuna, huku ni jangwani, tunatoa wapi chakula? Na in fact wakitazama wanaona hawa ni watu wengi sana, tunawatolea wapi chakula? Lakini kwa sababu Yesu hajui kushindwa ni nini, hajui kukosa ni nini, akawauliza mko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata asubuhi ya leo anakuuliza uko na nini? Hiyo swali hata acha. Bwana Yesu asifiwe. Hakunanga kwa Yesu, hakunanga kwa Ngai gũtikoragwo gũtarĩ. Angĩkorwo ndũrĩ, niĩ ona ndiũĩ wewe ũkĩrĩ kũ. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩndageria angĩkorwo ndũrĩ ona kĩ. Imagine alikuta mama, alikuwa amebakisha tu kijiko moja ya unga. Na huyo mama alikuwa ameambia Elia ya kwamba hii tu kaunga ni yangu, tunapika tu na mwanangu tukule tukufe. Ucio akinyĩte mũico wake koguo onaga o gũkua, ndonaga ũndũ ũngĩ. No Ngai tondũ ndarĩ ndonaga gũthira, onaga gũtũũra muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ hinya ũrĩa wĩna Ngai nĩguo tũrĩ naguo, tondũ atũheire, atũmbire tũhana take na tũhanaine nake. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩ harĩ kĩndũ tũkoragwo nakĩo gĩkoragwo na Ngai. Koguo rĩrĩa ũkũhotwo nĩ maũndũ, before wambĩtie kuga atĩ nĩ nemetwo, amba ũikare thĩ, ũrie atĩrĩ, nĩkĩ kĩraga? Hello? Wĩyũrie nĩkĩ kĩraga? Amba ũtiga kũjudge, amba ũtige gũtua, wacha kukimbia kusema nimeshindwa. Hapana. Lazima ujiulize hiyo sifa imeingilia wapi? Inaingilia wapi? Kwa nini inanishinda? Inanishinda kwa nini? Na mimi siwezi nikashindwa kwa sababu hata simba hajui hivyo ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiona umekufa, wewe unamdharau unayeamini. Ukijiona unashindwa, unamdharau unayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hajuangi hiyo ni nini. Jesu ndoĩ kũu nĩkĩ, hajui. In fact ĩyo nĩyo lugha ĩrĩa Ngai onake arigagwo atĩrĩ, Ngai, andũ aya tondũ nĩ ndametire rĩ, na mugaga atĩ matirĩ rĩ, maragia lugha ĩrĩkũ? In fact hajui hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ĩyo nĩyo lugha ĩrĩa Ngai atoĩ. Na nĩkĩo ndĩrauga hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ twaga kũũrekereria tũgũtũra na thĩna, na Ngai egũtũra arĩ o Ngai, ndegũtiga gũtuĩka Ngai. Halo, ndegũtiga gũtuĩka Ngai tondũ ndĩna thĩna, nyina tondũ nyina wa Mũrugi ena thĩna. Ndegũtiga gũtuĩka Ngai arĩ tondũ nĩ nemereirwo nginya rĩrĩa niĩ ndĩrĩoya ikinya ta ũrĩa Elija oire ikinya agĩthiĩ akĩra mũthamaki ciaigana nĩ ciaigana, nĩ niĩ ndĩrauga rĩu. Halo, bamĩrĩ-inĩ itũ tiga gwĩtĩkĩra kũiganĩra na ũrĩa wakorire kũhana. No, kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kunayo nguvu ndani yako ya kipekee. Kwangu family yetu ndambĩrĩria kuma guka mpaka mahali nimefika hakuna maendeleo. Nikasema mimi hapana, hii familia ni yetu, lakini sitakaa kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu, mimi umeniokoa, kwa hivyo ile nguvu yako mimi ndio nataka kuishi nayo, ndĩrenda gũikara na hinya waku Mwathani. Koguo niĩ ndigũikara, kwa sababu ukienda kwa familia yetu ukipigia mtu simu, hello, nataka tu nikusalimia tu, nilikuwa nakusalimia. Huku ni mashida, magonjwa, Nashindwa sasa ni nini? Niĩ ndigũkũhũragĩra thimũ ũhe mathĩna, ngũkũhũragĩra thimũ gũkũgeithia. Bwana Yesu asifiwe. No tondũ rĩu we wekorire gũtirĩ tuko thĩna, nĩkwagire, na wewe unakaa hapo. Unatembea tu na hiyo ulikuta babu yako akisema na nyanya yako akisema na mama yako akisema. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukatae hiyo mambo. Tuseme ya kwamba enough is enough. Cigana nĩ cigana. Gũkũ ndakorire thĩna, no niĩ ndauga atĩrĩrĩ, ndirĩ na rũrĩra rwa Bwana Yesu asifiwe. Reke turegane na maũndũ marĩa twakora. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tutakataa yale mambo tumekuta ndani ya familia zetu ambayo haifai katika maisha yetu. Tunaikataa na tunaing'oa katika jina la Yesu, na tunasema sisi hatujui hiyo, hatujui shida ni nini. Tunajua ya kwamba Yesu ni Simba wa Yuda na niye tunamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu thiaga thibitarĩ, mũndũ e mũritũ, korio kwanyu nĩ kũrĩ anga cukari, kana nĩ kũrĩ anga blood pressure, kana nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa nginya ndagĩtarĩ etĩkĩtie nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa bamĩrĩ. Mwathani agocwo. No hinya ũrĩa twĩ thĩinĩ witũ, twĩnaguo thĩinĩ witũ ũrĩa twaũtambũra, gũtiramakania kana bamĩrĩ ĩrĩa ngoragwo ĩtwarithagio nĩ cukari kana ĩtwarithagio nĩ ndũũ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ bamĩrĩ ĩrĩa ndarũmĩrĩra ya Yesu Kristo ndĩrĩ mathogothanio macio. Bwana Yesu asifiwe. Na wĩtĩkie ũguo na umbũre ũguo. Halo, nĩkĩ gĩtũmaga wĩtĩkie wĩ mũhonoku? Si kwa sababu unakiri. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nimeokoka. Na sasa ukikaa na mtu ambaye hajaokoka, unaweza kuwa na tofauti kweli? Hauwezi, si ndio? Kwa hivyo tofauti yako na yule ambaye hajaokoka ni kwa sababu wewe unakiri Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna tofauti inaonekana na macho ya binadamu. Lakini kwa sababu wewe unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na amekuokoa, inakuweka tofauti kati ya yule ambaye hajaokoka kwa sababu ya maneno ambayo unatoa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nikiokoka na ninyamaze na tukae na huyu mtu ambaye hajaokoka na nisiseme nimeokoka, hakuna mtu atakayejua nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sijaongea, sijakiri. Hivyo ndivyo hata shida inakungojea. Ukikaa ndani ya kutosheka katika ile shida ambayo uko, hata itakaa tu, haina shida kwa sababu haujaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Haujaifukuza, wewe umeikaribisha tu. Kuna mama mmoja nilimwambia akiumwa na kichwa, anapiga akisema nimeumwa, nimeumwa kichwa, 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 kichwa. Nikamwambia hapana, sikatai unaumwa na kichwa, lakini jifunze kusema haumwi na kichwa. Akaniambia hapana, mama Mwiruri, unanifanya niseme uongo. Ha? Unafanya niseme uongo. Kwa nini unanifunza mambo ambayo sio ati niko mgonjwa niseme siko mgonjwa? Nikamwambia ninakufunza hivyo na ili uondoe huo ugonjwa umekuja. Kwa sababu kwa nini haukukuja kwangu? Ni kwa sababu uliona na ukafikiria na ukajua nikienda kwa Mama Cynthia atanipatia makao. Kaingia. Mama Cynthia wakati alipotembelewa na ugonjwa akaja kumsifu. Atatoka kweli huo ugonjwa? Atatoka. Kwa sababu ile nguvu iko ndani yako, ni wewe unakiri ya kwamba wewe ni mgonjwa. Ukiulizwa ni nini Mama Cynthia, mimi ni mgonjwa. Sawa. Na ugonjwa inaendelea na kukomaa kwa sababu ulipatia nafasi ndani yako. Lakini wakati hata ikikuja uambie mimi sio mgonjwa. Mama Cynthia ni nini? Mimi niko chonjo. Hiyo ugonjwa inajiuliza, kwani nakaa wapi? Nikikuja kwako ukose kunishika kunikaribisha, sitakaa. Nitaenda nikisema Mama Cynthia ni mbaya sana. Nilienda kwake hakufungua mlango, nilibisha na hakufungua. Kwa hivyo nitaenda nikiwa nimekasirika. The same same. Hata ugonjwa ndivyo ilivyo. Ukikataa ikae ndani yako, hata yeye itatoka na itaenda ikiwa imekasirika na iende mahali itapatiwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tutambue nguvu tuliyo nayo ndani yetu na tuanze kuifanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai mtoto amepotea, amekaa vile haukuwa unataka, ndio, lakini usikiri ya kwamba amepotoka. Maanake ukikiri hivyo atazidi tu kupotoka, kupotoka, kupotoka mpaka atoroke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kiri ya kwamba yes, ninajua huyu ni mhubiri, ni bishop, niko na bishop. Hata ukiletewa ripoti mbaya usikubali, kataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ile mti ambayo imekomaa ama imekuwa ndani yake iendelee na kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Kukauka, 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 kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni sisi tunapatia shetani nafasi. Akibisha tunamfungulia kwa sababu hatukatai mambo ambayo anaturushia.
Thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani agocwo. Elija ndatigithĩirie hau. Thutha wa mĩaka 3 na nuthu yathira, acokire kũrĩ o mũthamaki, akĩmwĩra ndoka, nimerudi. Akĩmwĩra we nĩwe mũnyariri wa Isiraeli. Nake Elija akĩmwĩra ti niĩ, nĩwe. We nĩwe ũtũmĩte Isiraeli ĩrĩmĩkĩũru. Akĩmwĩra no rĩrĩ, hena ũndũ ndĩrenda twĩke. Tukutane Karimeli, tucemanie kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, tuende tukatambue Mungu wa Mungu ni nani, Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, Mungu wa kweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wamekuinukia, simama kidete kama Elia. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia nataka kujua wewe unasema hivi na mimi nasema hivi, nataka tujue Mungu wa kweli ni nani. Hello? Kwa sababu hakuna mtu mwingine kama Elia hangerudi nyuma kungekaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angeachilia mvua kwa sababu si ni mtu alifunga. Si ni mtu tu alikuwa anangojea afungue. Hello? Kifunga lazima ujue mahali pa kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Tutigacokage kwĩmena, tutigacokage arĩa athuri aitũ matahonokete, tutigatindage tukiuga nĩ aburĩ. Aca, onoka ena mathogothanio, mwende biũ. Mwarathime, mũhoere, ĩtĩkia atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩakaringa kĩama na ahonoke. Bwana Yesu asifiwe. Usikufe moyo. Usianze kusema sasa hii familia nikiolewa ni familia aina gani? No, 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 no. Wewe Mungu alikutuma huko ukafanye kazi, hakukutuma huko ukakae huko. Na ndio maana alikupitishia familia nyingi akakupeleka tu hapo, kwa sababu alijua wewe utaweza kushinda majaribio ya huko. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩamenyete nĩwe ũkũhota kũdeal na ngoma iria ciĩ mũciĩ ũcio, nĩkĩo akũhĩtũkirie bamĩrĩ-inĩ ngiri nyingĩ mũno, agĩgũtheca o kũu. Koguo tigaga kwĩira rĩrĩa wĩ bamĩrĩ-inĩ ĩyo, tigaga kwĩhũthia, aria kiugo na wĩtĩkie na ũrute na hinya na ũmenye atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo gũkũ kwanakorwo na ngoma ciraria atĩa, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ niĩ nĩ ndoka kuga enough is enough, gũtirĩ mathogothanio megũthiĩ na mbere rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndemenya ndĩ, gũtirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩinainio nĩ maũndũ, sitatingizikwa na mambo, no gũtirĩ ona mũtu wendio ngiri ndingĩmaka. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũrĩa nũmĩrĩire ndatwaranaga na economy. Hello? Mungu hadanganyi na economy. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tu muamini hivyo tu. Mikate mitatu na samaki wawili ikawalisha watu 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Shida yako ni nini? Shida yangu ni nini? Kwake ati alemewe nayo. Thĩna wakwa nĩ kĩ harĩ Ngai? O kwaria tu, arakĩenda tu njarie. Bwana Yesu asifiwe. Arenda tu niĩ nĩ niĩ nguĩte cabi. Nĩwe ũkuĩte cabi cia maũndũ maku, ti Ngai. Ngai akũmbire na agĩkũhe hinya na wathani na akĩeherera. Rĩu we gĩikare na mathĩna maku, ikara na cabi. Ũngĩaga kũhingũra nyũmba no ĩhingũre? Ndĩngĩhingũra, ĩtiguo? Koguo niĩ nĩ niĩ ndĩna cabi, nĩ niĩ nguĩte cabi cia mũciĩ wakwa, cia bamĩrĩ ĩyo ndahikire. Nĩ niĩ nguga ũrĩa ĩgũikara. Niĩ ndahika bamĩrĩ-inĩ ĩrĩa ndĩ, twatũrĩte mbara, na hĩndĩ ĩyo tondũ tũrarũa, mama tũtirĩ aciari. Rĩu koguo andũ matũraga matũthekereire, monaga tũrĩ akĩgu, nĩ tũirĩtu nĩ tũtatũ na tũtirahota kũiguana, tũtirĩ aciari na tũrũire. Lakini nikakaa chini nikajiuliza, nĩ niĩ mũkũrũ, nũ mũkĩgu? Mimi ndiye mjinga kwa sababu napigana na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikakaa chini nikaamua na nikasema ni mimi niko na funguo za amani katika hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo kulikuwa. Hello. Ũmũthĩ gũtirĩ mũciĩ uma thayũ ta wa mũrũrĩ wa mũtania, na nĩ mũciĩ ũrĩa weragwo ona na rĩngĩ kũrĩa tũramarũaga. No rĩrĩa ndamenyire nĩ nguĩte cabi cia thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, ũmũthĩ ũyũ tũkoragwo na thayũ na tũikaraga thĩ tũkaria lugha ĩmwe, tondũ wa kũmenya atĩ niĩ nĩ nguĩte cabi. Rĩrĩa wamenya cabi ĩrĩa wĩnayo mũtũrĩre-inĩ waku, maũndũ matirĩkũgĩkagĩra hinya. Bwana Yesu asifiwe. Koguo before kana mbere ya njugĩte nĩ kũũru, reke nyambe njikare thĩ ndĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩra nĩ hahĩtĩirie njĩra, nĩ ha Tũrutithie hinya ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ witũ wĩra na wone maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Halo, nĩtũratwarana wega? Nguvu iliyo ndani yetu. Yesu Kristo thĩinĩ wa Johana, tũthome Johana ĩno, niĩ ngenagia mũno rĩrĩa ngũmĩthoma. Johana 15 mũhari wa 7 ĩrauga atĩrĩrĩ, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ciugo cia Ngai ciaikara thĩinĩ witũ, koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaiga ciugo cia Ngai thĩinĩ witũ rĩ, niĩ ndirĩ hĩndĩ ngaria kũhotwo, tondũ Ngai ndoĩ kwaria kũhotwo. Ndikaria atĩ nĩ tũremetwo, ndĩrĩaragia ũhoti wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ona caitani angĩkorwo okĩte na kara ĩrĩkũ, ndĩrĩaragia hinya wa Ngai, nĩ tondũ ndĩna kiugo gĩake thĩinĩ wakwa. Na nĩkĩo aranjĩra rĩrĩa rĩothe ndaiga kiugo gĩake thĩinĩ wakwa, mkiweka maneno yangu ndani yenu, ombeni chochote mtakacho nami nitawapatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile kinachohitajika kwako ni kuweka neno la Mungu ndani yako, na ili alafu uitoe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Waga gũkĩruta gĩtingĩruta wĩra gĩ thĩiniĩ, no nginya ũkinye handũ ũkĩrute ũrekererie. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Maũndũ marĩa marehe nyokonyoko ũkamera gũkũ ti kwanyu, nĩ kũhĩtia mũhĩtĩtie njĩra, tondũ thĩinĩ waku kwĩna hinya wa ciugo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wona wamenya ũguo ũrĩikaraga wĩ mũkenu. Wona wamenya ũguo ũrĩikaraga ũcangararĩte. Kana nĩ mũrimũ ũke, kana nĩ kĩĩ gĩũke, gũtirĩ kĩndũ gĩgakũinainia, tondũ nĩũĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene. Hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ũraruta wĩra, na no nginya kũrabatarania kĩndũ kĩmwe tũkoragwo na nganja nakĩo, wĩtĩkio. Bwana Yesu asifiwe. Hinya ũcio twaũrekereria, hiyo nguvu tukiachilia, lazima tuifuatanishe na kitu ambacho kinaitwa amani, imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilimkuta mtu mmoja anaitwa Petero, alimuona Yesu akitembea juu ya maji, akamwambia, kama ni wewe Bwana, niambie nikuje. Yesu akamwambia sawa, kuja, sina shida. Petero na kimbelembele chake akatoka kwa mashua akakanyaga maji, lakini upepo ikakuja. Wakati upepo ilikuja alipiga nduru. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Wakati tunapoamini na tunatembea juu ya maji, upepo ikikuja tunapiga nduru, tunaanza kuzama. Halo. Kwa hivyo kuna kazi tunayofanya, tuna kazi tunayo ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini umepona, ukisema nimepona, unaondokea hapo na unaenda laini nyingine. Usishinde ukifikiria ati kichwa inakuuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukifikiria inakuuma na ulinena, hiyo bado neno haitafanya kazi. Ni kusema yes, mimi siumwi na kichwa, na hiyo maneno natoa na unaenda na unaendelea na kufanya kazi yako. Na hivyo ndivyo, siwaambii hivyo kwa sababu ni kusoma nimesoma. Ninawaambia hivyo kwa sababu niko na hiyo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nilikuwa ninaumwa na meno. Wale ambao wanasumbuliwa na meno wanajua vile inakuanga. Kwa hivyo nikasema, Bwana, nikasimama na neno la Mungu nikamwambia, Mungu, hukunipatia meno ya kung'olewa. Hapana, ulinipatia meno ya kukula chakula. Niko na miaka midogo sana. Sasa ni mbeleni nimetolewa meno 6. 6.
Mwĩrĩ waku kĩrĩa kũrĩa kũhĩtanĩte. Ndagĩtarĩ no athiĩ akwĩre anga wĩna ndũ, anga wĩna kũ, hatirĩ na thĩna. No ũrĩa akwĩre atĩrĩrĩ, tiga gwĩtĩkania na ndagĩtarĩ, nĩ akiuga ĩĩ nĩ wega, nĩ mawoni make, no nĩ kũrĩ na ũngĩ Ngai ũrauga atĩa, ũrauga nĩkĩ ndĩ nakĩo thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ the more twathiĩ na mbere na kumbũra ũrĩa ndagĩtarĩ araugire, ũrĩa ndagĩtarĩ araugire, ũrĩa ndagĩtarĩ araugire, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩkorwo nĩ kwambĩrĩria kĩrathiĩ na mbere na gũkũra, tondũ ndĩrathiĩ na mbere na kuga ndagĩtarĩ nĩ araugire. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũrutithie hinya wa Ngai wĩra, tuge atĩrĩrĩ, Jesu Kristo rĩ, ndokire, ndahũrirwo oro ũguo. In fact, akĩhũragwo nĩkĩ? Angĩkorwo akĩhũragwo njoke ndũre ndĩ mũrwaru, bata wa gũkĩhũrwo wakĩrĩ? Halo, alipigwa kwa sababu si tutue tumepona. Nĩgetha kũhũrirwo nĩgetha tũikarage tũrĩ ahonu. Koguo rĩ, nĩ harĩ na wĩra ndĩnaguo wa gwĩtĩkia atĩ Jesu Kristo nĩ ahũrirwo. Ĩĩ. Arabu ahũrirwo nĩkĩ? Ahũrirwo nĩguo aganie kũhũrwo ĩ, kana ahũrirwo nĩkĩ? Gĩtũmi kĩu gĩa kũhũrwo rĩ, reke ndege nakĩo. Ahũrirwo nĩgetha niĩ njikarage ndĩ mũkenu. Bwana Yesu asifiwe. Wona waregera hau, gũtirĩ ndaimono ĩngĩkweheria hau. Mwathani agocwo. Mwana waku angĩũka arege na kũgũrũ, kĩrĩa gĩothe arenda no nginya ũrĩmũnengere. Halo? Tondũ nĩ agwa maru-inĩ maku na arega na kũgũrũ. Mwathani agocwo. Auga niĩ mami haha ndirauma nginya ũhe kĩrĩa ndĩrenda. Niĩ baba haha ndirauma na arege na kũgũrũ gwaku. No nginya ũrĩmũrengereria kĩrĩa gĩothe arenda. The same same God. Ngai nĩ baba witũ. Bwana Yesu asifiwe. Wathiĩ waheo result nĩ ndagĩtarĩ ĩtagĩrĩire, rega na kũgũrũ gwa baba, regera hau he baba, mwĩre nĩwe waugire, nĩwe wokire ũkĩhũrwo ũgĩkua, niĩ ndiagĩrĩire. Mũhe na reke ngwĩre. Bwana Yesu asifiwe. Warekereria, wetĩkĩra kũiga kiugo gĩake ngoro-inĩ yaku, nĩ ũrĩhotaga kuga atĩrĩrĩ, nĩwe ugĩte, niĩ ti niĩ njugĩte. Nĩ ũrĩhotaga kũmwĩra, na tondũ nake nĩ mwĩhokeku, ũrĩa augĩte no nginya ahingie. Bwana Yesu asifiwe. No ũngĩkorwo ndũkĩũĩ ũrĩa augĩte rĩ, ũrĩhotaga gũthiĩ kũhoya hinya waku, kũhoya irio ciaku na kĩ? Angĩkorwo ndũĩ gĩtũmi gĩake gĩa kũhũrwo nĩ kĩ rĩ, ndũrĩ wathoma ũkamenya ahũrirwo nĩgetha hone, nĩ kũigua ũiguaga na neighbor rĩ. Rĩu ona wĩna thĩna, tondũ nĩ harĩ na wĩra wĩnaguo wa kũiga kiugo ngoro-inĩ, nĩgetha kiugo kĩu gĩkũrutĩre kĩ? Gĩkũrutĩre wĩra na ũtuĩke wa gwĩtĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Wĩra wĩ kũrĩ ithuĩ, ndũrĩ kwĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ arekereirie kĩrĩa gĩothe tũrabatara. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩirwo wĩra wa gũkũrutithia kiugo wĩra na gwĩtĩkia atĩ ũguo twauga nĩ kwahinga. Mwathani agocwo. Ĩĩ, ti Ngai, sio Mungu, sio Mungu. Ũngĩkorwo wetereire Ngai oke akũhonie, we nĩwe ũhĩtĩtie, tondũ we ũbatarĩte gũkorwo ũgĩclaim kũhona gwaku, tondũ tayari nĩ kũrekererie. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nĩ kũrekereirie. We nĩwe ũrabatara kũhingũra kũhona gwaku, nĩwe ũrabatara kũregana na thĩna. In fact, niĩ mũiyũrĩ agĩthiĩ cukuru, gũtirarĩ ciringi oro ĩmwe ndĩracĩbĩte, na ti atĩ tondũ ndingĩrendire gũkorwo njĩkĩte. Mĩrango yothe ya gũcĩba ĩrarĩ dormant. Kĩrĩa tũronaga no gĩa kũrĩa. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa tũronaga no gĩa kũrĩa na gĩa gũtwarithia tũmaũndũ tũu tũngĩ na mbere, no tũtironete cia kũiga tũige tware mwana cukuru. Na nĩ ndoragia Ngai atĩrĩrĩ, kwa nini hukunifanya niwe na kitu nimesave kwa akaunti yangu na ili nimpeleke mtoto shule? Lakini Mungu ni mwaminifu, aliniambia kwamba nilikuwa nataka uone nguvu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ningekuwa na pesa nimeweka kwa akaunti, nisingeona nguvu ya Mungu. Ningesema nilikuwa nimesave, kwa hivyo ni kawaida kupeleka mtoto shule. Lakini sasa nikienda mbeleni za Mungu, ninaona nguvu ya Mungu kwa sababu sikuwa na kitu na Mungu alitengeneza njia na mtoto akaingia shule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati umefika kona, usifikirie Mungu ati amesahau. Hapana. Kumbuka kitu kimoja. Kuna mtu ambaye nilikuwa najifunza juu yake anaitwa Hagai. Wakati Sarai alisema lazima atoke hapa aende. Kumbuka wakati alipotoka akaenda, maji ikaisha, ile chakula alikuwa amepatiwa ikaisha. Kwa hivyo hakukuwa na watu wengi, hakukuwa na vijiji, hakukuwa na nini. Nilikuwa najiuliza huyu mwanamke na mwanaye walisurvive aje katika jangwa? Bwana Yesu asifiwe.
Na nilikaa chini nikatafakari juu ya huyu mwanamke ambaye anaitwa Hagai, nikaona jinsi nguvu ya Mungu ilivyokaa naye katika ile jangwa mpaka huyo mtoto akakomaa na akakuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tuna ithuĩ nithuĩ twaga gũikara position-inĩ ya Ngai, nake Ngai agakĩmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ ndĩrona ta ũkũhota, sawa, enenda. Bwana Yesu asifiwe.